Priscilla Waimani ndani ya supermarket.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa makamu amegonga vichwa vya vyombo vya habari hususan katika mitandao ya kijamii humu nchini kutokana na makala yake ya ubunifu na makala ya kipekee, makala ambayo ni ya kupiga binja au mlunzi kama waitao watu wengine. Priscilla Waimani anaonekana akienda katika sehemu mbalimbali yakiwemo maduka ya jumla, yakiwemo vilevile masoko mbalimbali na kisha kupiga binja na kujitaja jina la kwake. Hivyo basi huyu mwanamke ambaye anaonekana, makala haya ni makala ya kawaida tu, lakini ni makala yenye ubunifu, yamewavutia watu wengi na ikawa kwamba watu wengi wanamfuatilia kuweza kujua ni mwanamke kutokea wapi. Na baada ya pekua pekua zetu tulikuja kugundua kwamba Priscilla Waimani kabla ya kuanza makala haya ya binja alikuwa msanii ambaye alikuwa anaimba nyimbo za injili za Kikikuyu, na hivyo basi alikuwa anajaribu tu kuweza kupenya katika mitandao ya kijamii, walakini inaonekana kwamba nyimbo zake hazikuweza kufanya vizuri sana. Lakini makala haya ambayo sijui kama aliyatarajia kwamba yanaweza kumpa umaarufu, sasa ndiyo yamemfanya kujulikana zaidi. Priscilla Waimani.
Priscilla Waimani ndani ya supermarket. Priscilla Waimani ndani ya Nakuru Town. Priscilla Waimani ndani ya soko. Priscilla Waimani ndani ya petrol station.
Kando na kumpa sifa kedekede katika mitandao ya kijamii, ubunifu wake Priscilla Waimani vilevile umewavutia watu wengi ambao wameonekana kumuita ili kuwasaidia kunadi bidhaa zao na vilevile kuwa kivuto kwa hadhira zao. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Nairobi.